Oh my God, ilikuwa ni asubuhi na mapema, yapata majira ya saa 5:30. Nikiwa mtupu kama nilivyozaliwa. Kichwa changu kililaza juu ya kifua cha mume wangu, huku nikizichezea nywele zake, naye hakuacha kunisifia kwa maneno matamu, na hii ilikuwa baada ya kumpa cha asubuhi. Ilikuwa ni utaratibu wetu ambao tulijijengea na tukazoea. Upo vizuri sana mke wangu, huu utamu unaonipa ndio unanifanya nikuwaze tukiwa mbali. Nakupenda sana, mume wangu aliniambia. Kwa kiasi fulani niliona aibu. Hata mimi nakupenda pia mume wangu, ila da, no, no, usianze sasa. Come on baby, hujui kama hii ni mipango ya Mungu. Mume wangu alinikatisha, kwani alishajua kitu ambacho nilikuwa naenda kukisema, maana nilikuwa nakirudia mara kwa mara. Alikuwa hafurahishwi na jambo hili hata kidogo, na muda mwingine alikuwa hapendi kunisikia nikiliongelea, lakini ningefanyaje? Nilihisi nina hatia. Marafiki zake wote walikuwa wanaitwa baba fulani, lakini mume wangu alikuwa akiitwa jina lake lile lile la kuzaliwa, James. Na ulikuwa mwaka wa 5 huu tangu tufunge ndoa, lakini mapenzi, ona mpenzi, rafiki zako wote wana watoto kasoro wewe tu. Nisamehe sana mume wangu. No, usijali mke wangu. Aliyetukutanisha ni Mungu, na yeye ndiye atakayetukubariki mtoto. Usipende kujiumiza hivyo. Ndugu zako wananiita mwanaume, wananiambia mume wangu huku nikilia, lakini hakuacha kunibembeleza na kunipa moyo. Usijali mke wangu, wewe ni wangu, na kwa sasa usimalize mtu yoyote zaidi yangu. Sawa mume wangu, niliitika. Maongezi mafupi yalifuatia kwa muda, kisha akainuka na kuelekea bafuni kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Mara ilipofika majira ya mchana, nikiwa nyumbani mpweke, tulikuwa wawili tu, mimi na mlinzi wangu, lakini mlinzi yeye alikuwa akikaa kibandani kwake kule getini. Hivyo ni sawa na kusema nilikuwa nyumbani peke yangu. Mara ghafla nilipata ugeni wa rafiki yangu Sandra ambaye alinitembelea. Tulisalimiana, lakini aligundua sipo sawa na alijua sababu, maana alikuwa ni mtu wangu wa karibu na alikuwa anajua kila kitu kuhusu mimi na mume wangu. Alinijua nje ndani. Pole sana Mariam, kipenzi changu, hii ndoa inaenda kunishinda Sandra. Imagine ni mwaka wa 5 sasa, kila siku yanazuka mapya. Imagine Majuzi mama mkwe na wanaye mawifi zangu wamekuja, wamenivamia, wameniingiza ndani kunikagua kama mimi kweli ni mwanamke. Imagine. Oh my God. Oh Mungu wangu. Oh Mungu, what? Ndoa itanishinda Sandra. Siku tatu nyuma, mama mkwe na wanaye watatu ambao mimi ni wifi zangu walinivamia nyumbani na kuanza kunikagua kuhakikisha kama ni kweli mimi ni mwanamke. Na hii baada ya kuona siku zinakata lakini kuzaa sizai. Hii sikumhadithia mume wangu wala mtu yeyote zaidi yako Sandra. Sandra alibaki mdomo wazi. Lakini Mariam, wewe unajua ukiwa utaendelea kuficha mpaka lini? Kwa nini nisimwambie kweli tu? Ni kweli Sandra unachokisema, lakini nashindwa kumwambia naanzaje. Utakuwa na moyo wa kuvumilia, si atanifukuza. Nampenda mume wangu, naipenda ndoa yangu, sipo tayari kurudi kule kwa zamani. Lakini Maria, James anakupenda sana. Ananipenda lakini sio kwa haya Sandra. Sio yeye tu, mwanaume yeyote hawezi kuyavumilia haya. Nilimwambia Sandra huku nikitetemeka, maana kila nilipowaza kumwambia mume wangu huo ukweli ambao Sandra aliusema, najionea kabisa naenda kuikosa ndoa. Pia nitakuwa adui wa maisha wa mume wangu. Nilibaki njia panda kihisia na kifikra. Moyo ulinifukata, kichwa kiliwaka moto. Ni aibu na fedhea, pia ni uchuro. Najiona shetani Sandra. Japo nilitubu, lakini bado najiona mkosefu. Okay, it's just my opinion. Ni mwazo wangu tu, unaweza kuyachukua au kuyapuuza, ila pole sana rafiki yangu. Kama ningeweza kurudisha siku nyuma, nisingekuruhusu yatokee yale. Sipendi kukuona unateseka Sandra, alisema, kisha alinikumbatia kwa nguvu zake zote. Kwa kiasi fulani nilijihisi salama, nilifarijika. Haya, uwe na siku njema. Nilipita tu nikusabahi, ila Sandra alisema, kisha akaweka nukta. Alinigeukia na kunitazama vyema usoni, mkono wake uliopachika mashavuni mwangu na kuanza kuyafuta machozi yangu taratibu. Usipende kukaa mwenyewe, pia usipende kulialia. Yale yashatokea na huwezi kuyabadilisha. Ukijiona upo mpweke sana, nipigie simu. Sawa Sandra? Asante sana. Haya, bye, Sandra alisema na kuondoka zake. Sikuwa na nguvu hata ya kuinua miguu yangu kumsindikiza walau hata hatua tatu tu, lakini hakumaindi, maana alijua hali yangu juu ya yale niliyoyapitia. Hivi nikimwambia James kama nilikuwa msagaji, malaya, kahaba, niliyekuwa nikilala na wanaume zaidi ya watatu, na pia wanaume wa watu niliyetoa mimba zaidi ya 50. Ya mwisho nikaamua kutoa na kizazi kabisa. Hatanielewa kweli?
Hapana, hatonielewa na atanichukia milele. Nilijiuliza na kujijibu mwenyewe. Nilijiona ni shetani asiyestahili hata msamaha. Japokuwa nilitubu na kuamua kuyakabidhi maisha yangu kwa Yesu, lakini bado nilijiona nina ushetani mwingi, hasa mbele ya mume wangu. Siku zote mume wangu alikuwa ananiambia tuwe na subira, Mungu atatubariki mtoto. Mume wangu alivumilia kila aina ya dharau kutokana kwa watu wa nje, sababu hakuwa na mtoto. Baadhi ya watu walitulia shaka wanaume wake bila hakuwa na mahusiano mazuri na mama yake mzazi na ndugu zake pia, na hii yote ilikuwa ni kwa ajili yangu, akinitetea huku wakiamini ipo siku Mungu atatuona, nitamzalia mtoto na dharau zote zitaisha. Lakini kitu ambacho alikuwa hakijui ni kwamba dharau hizi, uhasama huu na ndugu zake utadumu milele, sababu sitokuja kumzalia mwana kamwe, maana kizazi nilikitoa tena makusudi. Hii iliniumiza. Miaka 10 nyuma, baada ya wazazi wangu kufariki kwa ajali, ilibidi niende kuishi nyumbani kwa mjomba wangu. Mjomba hakuwa na mke pia, alikuwa kidogo hayupo sawa kimaendeleo. Alikuwa mlevi pia, mvutaji wa bange, japokuwa umri wake ulikuwa umesogea sana. Alikuwa ni hatari kwangu kukaa naye, lakini sikuwa na pa kwenda, kwani ndugu karibia wote walinielekeza punde tu baada ya kugawana mali za wazazi wangu. Siku za mwanzoni kwa mjomba niliishi vizuri, lakini baada ya kuwa mwenyeji pale kwake, mjomba alianza kuniangalia na kunitoa usichana wangu, na mwishowe akanigeuza mkewe. Alikuwa akiniingilia kinguvu kila alipokuwa, mpaka aliamua kuniambia nyumbani kwake na kuingia katika jiji kwa lengo la kujitafutia mwenyewe maisha. Pale kwa mjomba yalikuwa ni hatari. Jijini Dar es Salaam si rahisi, hasa kwa watoto wa kike, maana shughuli nyingi zinahitaji uwe mzoefu, mjanja na mwenyeji. Mimi sikuwa mzoefu wala mwenyeji, nilikuwa mshamba tu mmoja kutoka bush. Hivyo maisha yangu yalikuwa magumu sana na tena sana.